Karibu sana mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Wenyeji wa mahali hapa hupaita Bwaga Moyo, kwa maana ya kwamba unapofika katika eneo hili moyo wako unatulia kabisa. Katika mji huu yapo mengi ambayo yamefanyika ya kihistoria na kiukweli hayawezi kusahaulika. Zipo shughuli nyingi sana za kiuchumi hufanyika mahali hapa, ikiwemo utalii kwa sababu ya historia ya mji wenyewe, lakini vile vile kazi za mikono, bila kusahau uvuvi pamoja na kilimo, na vyote vimekuwa vikifanywa na wanaume pamoja na wanawake.
Bagamoyo ni mji wa kihistoria. Ni mji katika mwambao wa Bahari ya Hindi katika Tanzania, takriban kilomita 75 kaskazini mwa Dar es Salaam na kilomita 45 magharibi mwa kisiwa cha Unguja. Tunakwenda Bagamoyo, roho yangu furahi, tumelia barabarani kuwa mbali nawe. Bagamoyo, Bagamoyo. Afisa mmoja wa Ujerumani alijulikana kwa jina la August Leo aliandika mnamo mwaka 1900 kwamba wapagazi waliimba njiani wimbo huo wakielezea hisia zao za kwamba Bagamoyo ni mji wa furaha na starehe.
We Saha, Saha, Sham, amkeni haraka saa 12 mwai kwenda shule. Mimi nataka kwenda shamba leo. Amkeni. Mbona nywele mbona hivi?
Sisemi Mwalami ni mmoja kati ya wanawake wanaofanya shughuli za ukulima maeneo mwa Mtoni nje kidogo ya wilaya ya Bagamoyo, akifanya kazi hii takriban miaka 20 sasa.
Upande wa shamba likopo tunalima shamba, likopo nakaa huko. Lakini sasa hivi tena yani sikai. Nikienda na kurudi, silali hata siku moja. Nikienda narudi kule, namwachia mdogo wangu tu kule. Sasa mimi mwenyewe biashara zangu nitachopata kidogo namtumia kule, anatilisha vibarua. Wanalima, haya kupanda tunakwenda wote, labda tunatafuta watu vile vile kwa kuwalipa, anatusaidia kule. Mpaka itapofikia kipindi kile cha kuvuna kile. Kwa vile tuna watoto wanatusaidia kule kufeka feka, kuputa mpunga ule na kurudisha huko nyumbani. Lakini kwa kifupi kwamba nipo hapa hapa nimeharibikiwa, malengo yangu yote yameharibika.
Awali akiwa bado mwenye nguvu na mwenye majukumu machache, aliweza kuishi katika mashamba ya mpunga kwa muda mrefu kiasi kuliko hivi sasa baada ya majukumu kuongezeka.
Na watoto 7. Mwaka 2000 ndo nikaja nikazaa wanangu mapacha watatu, mwanamke mmoja, wanaume wawili.
Tuambie ni muda gani ambao wewe ulilea watoto ukiwa peke yako kwa kutegemea wewe bila baba kuwepo?
Inafika miaka hata 20 na muda sana nipo mie tu hapo nao tu muda sana sana muda sana, manake da wanangu sijui shule wamemaliza mwaka gani, lakini tokea wako darasa la 7 muda sana. Na hiyo darasa la 7 hiyo ilikopo watoto walipokuwa wakinisumbua, nampelekea naye mwenzangu naye anarudishia, anampelekea mwenzangu anarudishia, mpaka sasa familia yangu kanambia Anguka nao, maana tukawa tunapelekana kwa mwenyekiti, kwa mtendaji, mara leo hivi, mara leo hivi. Mpaka mwisho wa siku nikaambiwa wewe, hao watu wananiambia wewe watoto unataka uwatake. Kila siku kelele kugombea masuala ya watoto. Pambana na watoto wako, anguka nao, inuka nao. Tembo anashindwa na mguu wake. Watu wananiambia hivi. Unasumbuka kila siku hivi hivi, hangaika nao watoto wako watakuwa. Nikakaa nikafikiria, nikasema bora tu niachane naye. Nikaachana naye basi, kawa nahangaika nao mwenyewe wanangu mpaka hapa tulipofikia. Muda sana, yani mlevi. Pombe akisharudi huko. Yani akishaenda kulewa za pombe zake huko, akisharudi huko hata saa 8, saa 9 usiku basi. Fungua mlango, kisha kufungua mlango, mlango unapigwa teke huo mpaka ndani. Akishafika mwilini usiku wa manane. Sengine wanakukuta yani umelala, umechoka mwenzako mwilini. Mtoto kama karibu kitu asubuhi, mchana, yeye akisharudi kwenye pombe zake usiku ndo anataka amshwe yule mtoto pale alipolala usiku mwingi. Aulizwe kwa nini asubuhi karibu kitu fulani. Sasa unakuta mimi muache mtoto umpige na mpiga, uache ugomvi tayari mimi na yeye. Sasa kila siku ikawa maisha yangu, mara natoka mbio na kwenda kituoni usiku saa 7 za usiku, magambani napandisha juu peke yako. Kwa ile mitihani nilikuwa naikuta. Sasa nikakaa hivi tatizo kitu gani? Wewe hujaniona unanipa shida kila siku kutesea wanangu kila siku, kila siku ndugu zangu wanikimbilia mimi, anapigwa. Kila siku anapigwa, tatizo nini? Nilikuwa napata tabu sana kipindi cha watoto wadogo hawa. Lakini sasa hivi watoto wakubwa wenyewe wanajielewa. Wakiwa na njaa watajua waende kwa baba, waende kwa mjomba, waende kwa shangazi, waende kwa dada na kwenda. Kaamua tu mimi mwenyewe pale kuondoka kurudi zangu kwenye familia nyumbani na kuanza maisha yangu. Kwa kikaa kipata kibarua haya. Kulima sasa tunakwenda kwenye vibarua, tunakwenda jangwani huko kwenye chumvi. Huko tunaenda tunazoa chumvi huko. Ili mradi tu maisha yaende. Sasa utafanya kazi gani? Nikawa sina kazi maalum, sina kazi maalum. Kwenye vibarua tunakwenda, haya huko kuna hivi si tunakwenda na wenzangu basi. Kenda huko kutwa nzima, ukirudi na hela, na ukipata ile hela haikai. Umenunua hiki, umenunua hiki, unapika watoto wako wanakula, asubuhi umeamka safari tena.
Mtaani wanamuita mama watatu, sababu katika nzao zake alibahatika kupata mapacha watatu, na tangu alipopata mapacha hao ndipo alipotakiwa kuchagua kati ya kulea watoto ama kuendelea kulima.
Niliwalea wale mpaka miaka 2. Sasa ilipofikia miaka 2, yule wa kwanza yule ndo akapata matatizo ya kustroke mkono na mguu. Vile vile akawa na kifafa kile. Lakini sasa yani kwa kifupi sana, yani huyo alokaa chini ndo ameniharibia malengo yangu yote. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa nahangaika, lakini sasa ndo nipo nimekaa hapa sina kokote kwa kwenda. Namlea yeye, sielewi ulezi utaisha lini. Kwa sababu hata kule hospitalini kwenyewe ana dawa zake zile za ugonjwa wake. Muda mwingine nakwenda pia hakuna, nahitaji ununue. Zinakuwa zinanisaidia mwenyewe biashara zangu ndogo ndogo namnunulia dawa.
Wanasema tembo hashindwi na mkonga wake. Mama watatu licha ya changamoto anazopitia bado anahakikisha watoto wake wanapata mahitaji muhimu ikiwemo chakula, malazi, mavazi na matibabu, na yote ni kupitia biashara yake ya genge, uuzaji wa mkaa na kilimo cha mpunga.
Yaani biashara zangu mimi naweza nikaingiza kwa siku labda 5,000. Lakini ndo haikai. Haikai. Haikai hiyo hela. Unaweza ukaipata na ukanunua hiki, ukanunua hiki, ukanunua hiki. Yaani haikai, yaani kukaa. Sasa unakuta naumia sana kutokana na biashara nilikopo nayo. Yaani kuniingizia hela kusema hii hela nyingi nifanye matumizi yangu ya hapa nyingine ibaki. Haikai. Sasa utakuta hata biashara zangu zimekuwepo za hapa hapa tu, siendi mbali. Nakwenda kama hivyo hapo Magomeni, tunaenda nachukua bidhaa zangu ndogo ndogo nakuja napanga hapo. Mkaa naagizia, sio kwamba nitoke nifuatilie huko, naagizia tu mtu anakuja ananiletea hapa napanga, nauza, napata pesa ndogo ndogo za kunisaidia.
Kila baada ya muda wa wiki 2 ama 3, Bi Sisemi hufanya safari ya shamba. Saa 11 alfajiri ndio muda huamka na kuanza maandalizi. Hupika chai kwa ajili ya wanawe na yeye mwenyewe, kisha safari ya kuelekea shamba huanza.
Wanasema ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Nami nilitamani kujionea kwa macho yangu mwenyewe maeneo wanayolima mpunga. Ni mwendo wa takriban masaa 3 kwa miguu kutoka kata ya Magomeni anakoishi kwenda mtoni alipo mashamba ya mpunga.
Umechoka mara hii?
Yaani, na hivi mgongo unaniuma.
Sasa hivi tunafika. Wala tupo mbali sana. Ukishashusha tu unaona tu mashamba yale kuko wazi kwa sababu mbuga hiyo mbele.
Ndio kule kule.
Ile kule. Ehe. Ni mbuga, ukishusha tu hapo ukiangalia hapo unaona mabanda ya mashamba kule. Wala hatupo mbali tena. Nafika sasa hivi.
Tufikie kule tushanyoa. Mlima
Wenzenu tushazoea.
Ilikuwa ni mwendo mrefu kiasi kwa mimi ambaye sijazoea kutembea, lakini kwake ni mwendo wa kawaida kabisa kwa kuwa kila baada ya muda huja shambani. Njiani tulizungumza mengi sana na nilijifunza mengi pia. Hii ilinifanya niione safari ni fupi.
Kwa hiyo hapa ndo panaitwaje sasa?
Yaani hii ni mbuga hii, lakini sasa sehemu hizi ndio huwaga zinajaga maji sana. Yaani upo kama mkono wa Ruvu vile. Maji yanakuja na ule mkono, yani analeta majuto mpaka anafika maeneo haya.
Sasa hivi mbona hamna maji kabisa?
Na maji hamna, kile kipindi kile cha mafuriko kile ndio maji yanajaa huku mpaka kule juu kule tuliko shusha kule. Maji ehe, kule kwenye ule mwembe mdogo ule maji kote.
Yanaenda hadi kule.
Yaani ukishafika pale unateremsha maji mpaka unaingia mashamba.
Na hiyo nini kama tende hivi?
Tende hizi.
Mbona huu mti wake mfupi?
Tende hizi za mto hizi.
Tende pori.
Tende pori.
Sasa hapo iliyoiva ni ipi?
Hizo nyeusi. Hizo nyeusi.
Kwa hiyo vyeusi ndio nakuwa vimeiva tayari.
Hizo nyeusi ndo zilizoiva hizo. Lakini ukichukua zile nyekundu nyekundu zinakuwa ziko kavu kavu.
Ladha ya tende kabisa.
Ni tende.
Kweli Mungu mkubwa. Huko hamuogopi wanyama au hamna wanyama?
Wanyama hamna. Hamna sasa hivi, ilikuwa zamani wanyama ndio wengi, lakini sasa hivi wanyama hamna. Huyo mnyama mwenyewe akishakuona anakimbia yeye, anajua hawa wamekuja kunidhulumia. Hakuna wanyama kabisa, labda hata ukenge wenyewe huwaoni. Huwaoni, anakimbia na wanapenda kukaga kaga huko, lakini da hata ukimkuta au kakuona mbio zake hizo.
Safari ikaendelea, hatimaye tukafika shambani.
Sasa tunabidi nijifunze miguu kwanza. Niangalie kule.
Kaa kitako eh. Kaa marhaba.
Mungu Baba bariki.
Yaani ni wewe. Eh?
Mbona unaenda tu bila wasiwasi wote?
Wewe usio na wasiwasi, hamna lolote, unakwenda zako bila hata
Fumba macho.
Maji mafupi kwanza.
Wasiwasi wako nini? Kama unaogopa finya macho yako basi, kama unaogopa.
Fumba macho.
Hatimaye tukawasili. Eneo la shamba ni mahali mto Ruvu umetengeneza njia, hivyo hata wao wakulima wanaoishi katika maeneo haya, akiwemo mdogo wake mama watatu, hujenga nyumba za muda ambazo nacho kilikuwa ni kivutio kipya kwangu.
Naona. Wanasema kwamba changamoto za hawa chwago mpunga pale unapoanza kuota. Naambia ukilaza damu kidogo basi unaondoka.
Kata kata.
Wanakata mpunga wote.
Kwa.
Naona wengi kama hivi hakuna hujamwaga dawa, shamba lote hivi ukitia
Ndio hivi sasa hivi ndio yanatoka.
yanatoka, unakuta kweupe.
Yaani asubuhi yanakuwa maji mengi. Maji yanakuwa mengi.
Maji yanakuwa mengi yanamwaga kote huko, utasema hii bahari siwezi kupita. Lakini akitoka unakuta kweupe.
Sasa mbona upande huu maji bado mengi?
Ndio yanatoka haya tena.
Yanatoka.
Haya si unaona haya yanafuata njia hiyo tena safari.
Yaani maji yote yashaishia.
Naona haya yanatoka nakwenda. Yanatoka yote haya.
Saa ngapi ngapi sasa hapa? Yatakuwa yameisha hivi.
Wale hivi sasa hivi muda wote tena ndio yanaishaishia.
Yanatoka tena, yanatoka mbio sana.
Basi haya ndio hali halisi ya mazingira ya sehemu zetu za shamba. Unaona bana? Unaona bana? Na hizi ndio nyumba zetu za asili tuachiwa na babu zetu na sisi tunaziendeleza.
Babu wewe hii uliachiwa au umeikuta?
Nimeijenga mimi. Lakini sasa unavyojua tena babu yangu tena.
Hapo sawa. Maana babu bwana.
Na
Anko anaongea anko.
bana.
We.
Basi bana ndio mazingira yetu haya.
Kwa mahitaji muhimu kama chakula mnatolea wapi?
Kama
Vyakula kama labda unga, mboga, mkaa au kuni ndo hizi.
kuni ndo tunatumia hizi.
Lakini kuni huku pia sehemu ni ya maji maji, kuni mnatolea wapi?
Huku napikia kuni kipindi.
Tukilima lima humo mapolini ndo tunachukua kuni ndo tunapikia.
Isipokuwa kama unga, sukari, maandazi, labda dagaa kauzu, labda ndo tunachukua kule, au maharage tunachukua kule, mafuta, labda yani vitu muhimu kwa binadamu.
Idadi kubwa tunachukua kuni.
Sasa utakuta sehemu zingine mapoli kama hamna mapoli kama haya kuni tunapata tabu kutokana labda uende ukanunua huko mjini uje nazo huko. Sababu tunaona hamna miti. Kama miti hamna, kwa hiyo unaweza ukapata sehemu kama hapa hapo kuna miti miti kidogo unaweza ukapata kuni.
Ndio hicho nilikuwa nauliza.
Kama sehemu hamna miti itabidi kuni mtoke nazo Bagamoyo kule, mje nazo huku ndio kupikia au kama mkaa au kama chochote.
Ni gorofani. Babu amesema mmejenga magorofa.
Nakata miti, nampa mtu hela kama uwezo, anakukatia miti anakuja na kujengea. Kwa hiyo ndio tunapata hifadhi ya kuhifadhi, tunalala usiku huku juu.
Ah, kwa hiyo huwezi kulala chini.
Huwezi kulala chini kwa sababu kama si unaona maji haya? Maji yameingia. Humu kumeloa humu. Kwa hiyo maji kama mengi yanaingia hapa kote, huwezi kulala chini. Na labda kwa mfano labda wadudu wanaweza kukudanganya kitu na jenga kama hivi, ukitaka kulala tunaingia humu, tunapanda juu.
Mnakuwa wangapi? Unaweza kulala watu wangapi huko juu?
Wengi tu.
Hamdondoki.
Huwezi kudondoka miti hii jamani.
Tudondoki.
Hamniingie. Kwa huku ndo mnakolala. Sasa.
Hapa ndo Shika hili.
Naona nimefika mwisho. Ah, nishike hili. Huku. Ni hatari.
Kanyaga hiyo miti ambayo maana haijajengwa vizuri bado haijakaa sawa.
Tutadondoka. Kwa sasa hapa unalala nani na nani? Kwa mfano wewe na mama mkubwa akija.
Hata watoto walikuja jana huku, tumelala humu humu, wengine tunalala hapo. Wewe ukae hapo.
Mnaweza kuongezeka?
Unaongezeka.
Hata wote tunaingia.
Kwa nini hii miti ni maalum au
Kanyage hii kubwa hii, usikanyage ndogo.
hii miti ni maalum?
Miti yote tu sababu si miti hamna huko inakuwa ya shida. Sogea huko na wewe upate mfano.
Kwa nini hii miti mnaiamini? Hii miti.
Naamini sasa tutapata miti tunaona inatusaidia.
Unaamini huwezi kuporomoka.
Kwa hiyo hapo ukilala usingizi
Safi tu.
Unalala bila wasiwasi.
Upepo tunaona kama huko bichi.
Kuna kaupepo.
Upepo huku si unaona kuko mbugani huku, upepo unakuwa mwingi sana.
Mbu.
Mbwa hapa.
Wa kutosha.
Mbwa hapa.
Haya ndo mazingira halisi ya wakulima wa mpunga wanaoishi maeneo ya mtoni.
Mitoni.
Na hizi nyumba ni za asili eh?
Hizi nyumba za asili lakini sio kama labda muda mrefu, imejengwa mwaka jana.
Na mnakuwa mnazihamisha kila baada ya muda fulani.
Kwa sababu miti yenyewe inakuwa sio ile inakuwa migumu sana kusema labda ikae muda mrefu. Kwa hiyo baadaye inaoza hiyo inaweza likaanguka. Kwa hiyo mnatafuta miti mingine mnajenga tena.
Mvua ikinyesha haya makuti?
Haya makuti haya majani haya tunalima humo shamba. Kwa hiyo majani haya tunachukua, tunashanika, tunafunga vichanga vichanga, tunafunga vichanga vichanga, si unaona kama hivi. Kwa hiyo mfundi atakayekuja kujenga anajenga hayo, anajenga, anaweka kama safa hii hapa, hii hapa, ingine anaziba huko. Kwa hiyo mvua ikija hatuloi.
Kabisa kabisa.
Hata kidogo.
Hatuloi kabisa kabisa. Labda wadudu tufanye katikati kama hapa unaona kuna uwazi, lakini inajengwa safi kabisa, inaweza ikakaa miaka 3 na isibomoke. Labda ikiwa makuti ya haba haba ndio kidogo labda inaweza ikasumbua, akachuja chuja.
Yanaweza kachuja chuja.
Lakini kama imejengwa vizuri inakaa hata miaka 3 hapavuji.
Kwa pia vyakula mnavihifadhi huku juu ambavyo mmetoka kuvinunua.
Kwa vyakula kama Mungu akija kupata vyakula kwa hapo chini hapo tunajenga kama kichanja, kwa sababu maji ikija usiloe, tunajenga kama kichanja.
Chanja.
Kwa hiyo vile tunavipanga juu hapo. Huku tunatumia kula sisi, chini tunaweka vyakula. Labda vitu vinavyoviona viko vingi vingi huko juu, labda sijui maungaungo nini, unajua maji yakiwa mengi si yanaingia mpaka chini. Kwa hiyo vikiwa chini vinaloa, ndo tunavipandisha juu.
Naviweka huku juu.
First floor.
Hili ni gorofa la kwanza.
Hii ndio first floor yetu.
Hapa tunashuhudia gorofa la kwanza kuona la Historia iliyojengwa na miti pamoja na nyasi, ambapo wakulima wao hujijengea kwa ajili ya kukaa. Pale chini hakuna chochote, lakini juu wameweka miti kama hivi na kuna kitanda na mtu analala. Ni gorofa kabisa, unapanda na ngazi. Kwa hiyo kuishi gorofani ni wewe mwenyewe kuamua.
Kumbe watu mnaishi gorofani huku Ruvu na msemi.
Na msemi watu wanamiliki magorofa na hawasemi.
Tena tukaendelee na kazi eh?
Kwa kweli. Naomba niwe wa kwanza kushuka ili nani yako? Uje unidake hapo nikidondoka.
Mito ni maisha, kauli mbiu ya Azam katika kuhamasisha utunzwaji wa vyanzo vya maji, ambayo ni rasilimali pekee ya kwanza na muhimu unapoamua kulima. Hii ni kwa kilimo chochote kile, lakini inapokuja mpunga, maji huhitajika zaidi, na hata yakipatikana, changamoto nyingine pia huwepo.
Kilimo cha huku yani kipo kama cha kubahatisha. Kipo kama cha kubahatisha. Achana na wadudu. Yaani maji ndio changamoto kubwa sana. Yaani yanakuja mafuriko. Unaweza ukalima sehemu kubwa eka 1.5, eka 2, lakini utakuja kupata kidogo au sengine ususe kabisa uache shamba uondoke. Kwa sababu kitachobakia kidogo utasema mimi nimelima sehemu kubwa lakini mpunga wote umeondoka, kilichobakia ni kidogo, bora tu nikiache na hicho. Unasusa. Kwa hiyo yani utegemee kusema labda upate chakula kingi. Wewe utakachokipata ndio hicho hicho. Hatua ya kwanza ni kulima. Tunalima wenyewe na tunatirisha vibarua, manake huwezi kulima wewe kama wewe peke yako, lazima utirishe kibarua kidogo kwa kusaidia saidia. Kwa hiyo kisha maliza kule kulima, kuna kukusanya yale majani sehemu moja. Unakusanya, unachoma moto, mengine yasiyochomeka kipindi kama maji hivi yakijaa hivi unasukuma na maji yanaondoka. Tukishamaliza hapo ndio sasa tunapanda. Tunapanda mpunga ukishaota, umeota mpunga ndo kama hivyo, tunapambana na hao wadudu hao ndege. Unaona? Ukishakuwa kuwa tu kidogo basi tunasubiria sasa kupandikiza. Kama sasa hivi hapa tupo katika hatua sasa ya kupandikiza. Tunasubiria bavua hii likisha ukiinuka kidogo tu basi tunaanza kung'oa ng'oa humo tunapandikiza. Ndio hatua iliyokuwepo sasa hivi. Sasa pale unapopanda ukishaanza kuota ule mpunga, sasa hawa wadudu ndio wanaanza kusumbua, hawa chwago wanaitwa na ndege. Ndio tunaenda kununua dawa kama ile pale mlivyoiona, tunachanganya na pumba zile zikiwa za mpunga au mahindi, tunamwaga mwaga shambani humo, basi wale wakila wanakuwa wanakufa. Kwa hiyo huku naye mpunga unainuka, kwa sababu kisha kuja juu wale tena hawezi kukata. Vile vile kuna ndege vile vile wanaochokoa ule mpunga unapoanza kutoka vile vile. Kwa hiyo ndege wale sasa hatuwezi tena kuatilia sumu. Tunachokifanya ndo kama hivyo, tunafunga machupa, tunatia mawe humo tena ukitingisha. Naona wakikimbia wale ndo inakupa kazi sasa kubwa, kwa sababu unaweza kufukuza huku anatua kule, unakwenda kule, yani kutwa nzima unakopo unauamizi, utasema vile labda mpunga tayari umeshaiva. Kwa hiyo tena mpunga ukishakuwa naye kidogo tena ndege hawezi, kwa sababu ndege wanachokoa ule mpunga unakopo bado haujaanza kutoka, wanakula ule mpunga wenyewe ule. Kwa hiyo kishaota hapa ukiwa mkubwa mkubwa pale usumbufu tena unakupa hakuna. Kwa hiyo hapo unasubiria tena kwenye kupandikiza. Kama sasa hivi hatua ambayo inafuatia sasa ya kupandikiza, mpunga kidogo ushainuka inuka au. Sasa tunajipanga na kupandikiza.
Huenda hukuwahi kusikia ama kuona, lakini unajua kuwa imani ya kutambika inahusika katika swala zima la kulima mpaka kupata mazao.
Mfano kama hivi unataka kupanda, pana vitu vyake unachukua hapa, ubwabwa, labda ndizi, miwa, unaona masizi fulani fulani au mikate, unakuja hapa unaweka ndani ya kibanda hichi, huku unakuomba Mungu, mimi bwana naomba Mwenyezi Mungu, unapanda, unaona bwana, watu wabaya, mashetani watusamee. Yaani kama unavyojua msikitini vile au kanisani kupiga maombi, yani mapepo mabaya sikupate, ndio mambo haya hapa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Yaani shamba lazima ulizindike. Pale pale kwanza unapoanza kupanda kuna mkumbi ambaye unaenda kwa mtu mtaalamu na mpunga ule, anakushikia ule mpunga wake ule mwenyewe, anafanya anavyofanya mwenyewe, anajua mwenyewe. Kisha anakupa ule ule mpunga ulompelekea, anakwambia kachanganye na huo ambao unataka kupanda wote. Kwa hiyo unakuja unachanganya, basi unapanda. Ukishapanda hapo tena kipindi cha kuvuna vile vile lazima uende. Unaenda kuchukua mkumbi wa kuvunia.
Au bila hivyo mpunga unaweza ukawa umeenda na maji yote, unaona unalima, lakini ukija kuvuna unapata kidogo. Yaani chakula kinakuwa chepesi, chakula kingi, lakini unakuta unapata, ukija ukitia katika viroba chakula kinakuwa kidogo sana. Kuna wenzetu hao wataalamu wanasema kwamba wanadondoa mashamba wenzao. Wanachukua yani kimazingira wenyewe wanavyojua. Kwa hiyo unakuwa utafanya kazi ya bure kama usipoamka. Lazima ufanye hivyo kidogo, yani kwa kujitetea. Lazima uende ukachukue mkumbi wa kuvunia sasa. Acha kupandia, yani kuna kupandia na kuvunia.
Kila mmoja ana matambiko yake.
Kwenye shamba lake.
Kwa sababu wengine wanajenga mambo kama haya hapa, wengine hawajengi. Unaona bana, hii inategemea na nini? Kwenye kuabudu tambiko zako za kimila za wazee wako.
Oh, babu wewe tambiko lako ni hilo.
Sio chakula kinaliwa.
Wewe tambiko lenu nyinyi na familia yenu.
Mimi hii ni tambiko yetu sisi na familia yetu hii.
Chakula mkiweka kinaliwa au mnakikuta?
Hicho hicho tunakikuta tu kinakaa hivyo hivyo, ili kwa ajili labda la chwago tu anakuwa chakula kenyewe kinakuwa sio kingi, kidogo tu kama ada tu. Unaona?
Wakati ukilima chakula lazima upate chakula ili upate nguvu za kuzalisha na kubeba chakula. Hapa muhimu ni mkono uende kinywani wakati ukisubiri baraka za mpunga kuzaa mchele.
Ugali. Shambani msosi ni ugali ndio, kwa sababu ukisha kula ukishiba unaweza kufanya kazi. Ukiamka asubuhi unaweza kukoroga uji wako ukanywa, ukishamaliza hapo basi unaingia shamba. Muda umeshapata, labda umepata umepika mboga yako, umepata kama maharage, labda umechuma matembele, si mchicha mchicha, umepata bamia na katakata, unapika ugali unakula, unaendelea na kazi. Kama ukipata unga ukiwa nao ndani, mto huu hapo upo, unaweza tunasuka mapakacha. Maji kija kama hivyo unaweza ukavua, unapata kamba, unapika. Unaweza ukatega tega, labda unaweza kupata kambale, ukapika, unachoma kisamvu kama hivyo unavyoona, matembele, tunapika. Kwa hiyo unga ndio unakuwa muhimu sana. Mahitaji muhimu yanapatikana mjini. Kama nikiwa huku nimebanwa, basi napiga simu dada yangu kule, nafanya maarifa, vitu vinakuja kama bodaboda inaletwa, nakuja napata mimi. Kama ninakuwa na muda naenda mwenyewe, nafuatilia vitu vya muhimu nakuja navyo huku shamba.
Katika mazingira kama haya lazima ujue kujiongeza. Wakulima katika eneo hili lililozungukwa na maji, cha kustaajabu hawana maji safi na salama ya kunywa, lakini wao wamejiongeza kwa kubuni namna ya kusafisha maji kijadi.
Maji kwetu tunachukua hayo hayo ya mtoni yanaipita hayo, yakija yakijaa mengi tunachota tunatia ndani ya ndoo. Tukienda Bagamoyo tunanunua water guard tunatia kwenye ndoo, maji yanakuwa masafi ndio tunatumia kunywa
Na kupika na kila kitu.
na kupika na kila kitu. Shughuli zote tunatumia maji, tunatumia maji hayo hayo.
Na kuoga pia.
Ongea kabisa kama yanakuwa mazuri tu unaweza ukanywa.
Maji yanakuwa mazuri, tunaweza ukanywa, hayana shida yoyote.
Waswahili husema kidole kimoja kamwe hakivunji chawa. Hivyo shughuli zote za kilimo, uangaliaji, uvunaji na usafirishwaji wa mazao hufanywa na wakulima kwa kushirikiana kwa pamoja, na hata likitokea jambo hakuna mwachaye mwenzie nyuma.
Yaani usalama hapa, usalama sio mbaya, usalama ni mzuri tu. Kutokana na nini? Usalama hapa kutokana na hali ya mazingira utaikaa wewe, utaikaa vipi nyumbani kwako. Na bana, kwa ukiweka hali ya usafi mwenyewe utakuwa na usalama, utakuwa hauna magonjwa au matatizo. Na bana, upande labda binadamu hatujasikia baya au kutokea neno lolote baya hapa katika familia yetu au katika eneo letu hili. Labda mtu akiumwa labda kama kawaida hivi tunasaidiana kupelekana mjini, unaona bana. Basi ndio mambo ya hapa, lakini si hatujasikia neno hili baya au pana mambo mabaya hapa, hatujasikia kusema kweli.
Kwa kuwa wote tunashirikiana, wote ni wamoja. Ukishaona maji haya mengi hayatoki, wale wa baba waliokuwepo huko wakubwa, jamani, haya maji mengi tuondokeni kwanza tuyapishe. Kwa hiyo wote huku tunapanda mitumbwi tunaondoka kabla maji hayajakuwa mengi. Kwa hiyo tunakaa vipi, wanakuja wale wa baba kuja kuangalia vipi, yanapungua, yanazidi, yanapungua, yanazidi. Kama akipungua, jamani yamepungua, yanaisha, yanaisha, tunarudi. Kama akizidi, jamani huko hakuendeki, tuachieni kwanza. Basi anaweza kuwa kama mwezi tunakaa nyumbani kule. Yakishapungua mababa wanakuja huku, jamani maji yameisha, turudi. Tunarudi tena huku shamba. Jamani kuna maji, tunafanya nini? Basi tuna kile kina kama kina kaka huyo yupo, tunatolewa na mitumbwi tunaenda zetu, kwa sababu hatupo wanawake watupu, tuko na wanaume na wababa na ambao wanaweza kuvusha. Kwa Kwa hiyo wanakuja wanachukua, tunaona tunapiga simu mjini huko, watu kama maji yanakuwa mengi basi zinakuja hata boti zinakuja kutuchukua. Sababu tunakuwa wengi, sababu maji hayo sehemu hii tunakuwa sehemu kubwa. Kwa hiyo kila sehemu watu wanaenda wanabebwa. Mamba hapo au mamba hamna, kwa sababu naweza kuambia hamna. Sasa umeona maji shenge yameshatoka. Mamba anaweza kukaa? Hawezi kukaa. Kwa hiyo maji yanapokuja mengi ndio yule mdudu anakuja, anatoka huko sehemu ruvu kubwa huko. Anakuja na yale maji. Maji yakiondoka na yeye anaondoka. Kwa hiyo kunabaki kama hivi, kwa sababu mdudu hawezi akakaa hivi kweupe.
Haya ni maisha ya mama watatu na nduguze, maisha yaliyojaa tumaini kubwa mbele yao, na ndio maana hata kuhangaika kote na kilimo ni kwa ajili ya kupata chakula cha familia.
Yaani viroba vile viroba vya kilo 25 tunaweza tukapata vile viroba vya kilo 25 tunaweza tukapata viroba kama 19, 20.
Yaani kwa kila mimi nakaa shamba kwa mwezi mmoja nakaa wiki mbili tatu, au nakaa wiki mbili, naenda Bagamoyo naangalia. Nakaa kule wiki, alafu tena narudi huku shamba. Shamba tunachopata kama tukipata chakula kingi tunaweza tukagawana hii mali na sisi, labda kama tuna madeni deni tunalipa lipa, wengine tunasaidia kula kutokana familia yetu labda iko chini sana. Kwa hiyo tukitegemea tuuze afu baadaye tutaathirika kupata chakula. Sisi kilimo chetu tunahitaji kwa ajili ya familia na hatuuzi kabisa.
Mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Muda ukawadia wa sisi kurejea Bagamoyo mjini, lakini tope kidogo liturudishe shamba. Kiasi cha saa 4 kukaa shambani, maji nayo yakapungua kwa kasi na kuacha tope jingi.
Usiwe mzito. Hapa shwari. Na usikuue mapesa.
Maisha ya mama watatu yako katika mzunguko unaojirudia. Kama hayupo shambani, basi yupo nyumbani, akiangalia genge na watoto wake.
Dadangu natamani, lakini sasa akija huku kwa wale vijana nyumbani wanataka kuhudumiwa. Kila kazi kama mnavyoona inabidi wasaidiwe. Kwa hiyo akija yeye sana huku kwa watoto kule wataathirika, hamna mtu ataweza kuwasaidia. Tumekubaliana yeye kule na mimi niwe huku, siku na mimi naweza nakaja kule nikakaa wiki na mimi namsaidia.
Yaani yule mwanangu mlemavu tayari ameshakuwa ni mkubwa. Kwa kweli miaka 20 sio midogo. Kuna kitengo chao cha walemavu hapo shule ya msingi Mwambao ipo hapo, nikampeleka pale. Akawa naye anakwenda, lakini anakwenda tu ila anakuwa haelewi chochote. Ila tu tofauti na kumweka ndani, maana tunaambiwa msiwaweke walemavu ndani mkawaficha, watoeni basi. Akawa anakwenda pale, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, hivyo hivyo. Maana hata akirudi hapo ukimuuliza umesoma nini, haelewi, hesabu haelewi. Yupo yupo tu, lakini mizali alikopo akichangamka na wenzie, unamwachilia anakwenda. Amekuja kusimama hivi alivyo pata matatizo sasa ya miguu, alivyoanza miguu inauma, miguu inauma, akaenda miguu inauma, mimi najua labda alikuwa anapenda sana kukimbia. Sasa nikajua labda mguu umeshtuka. Naona mwisho wa siku akawa hata nje atoki. Ndani tu anakaa, hata msalani tena akawa haendi, unamsaidia kila kitu mumo ndani, kumogesha mumo ndani, kawa ugonjwa tena.
Mpaka kesho. Sasa hivi anasota, akitoka ndani humo anasota mpaka nje. Siku tena namsaidia, namnyanyua, namuendesha kama mtoto, mkati mkubwa mzima miaka 22 sasa hivi. Na bado napambana naye mimi mwenyewe peke yangu. Sasa unakuta mimi mtoto wa kike, mambo mengine siwezi kumfanyia. Sasa unajikuta labda nakamatia mtu tu jirani, naomba njoo muogeshe mwanangu, kwa sababu atakuvaa hawezi sasa nguo. Hawezi kuvaa. Muda mwingine namuogesha mwenyewe na nguo zake. Kisha sasa namwacha, namwambia haya, hangaika, vua nguo, chukua nguo yako uvae. Lakini sasa utakuta saa nyingine nguo yenyewe ya kufunga hawezi. Na sasa unakuta mambo mengine yale naweza nikakamatia mtu yote, naomba njoo msaidie mwanangu kule, kisha koga, lakini anahitaji kumvisha nguo. Huyu anahitaji kwenda chooni. Ndio hivyo hivyo tunakingisana mie na yeye, tena nikienda kule namuweka. Mwenyewe anahangaika. Yaani kwa kweli mtihani. Sababu hata kusimama hawezi. Yaani ile kusimama kama mtoto ambaye anaanza kusimama hawezi. Ashike sehemu na mkono wake ule mmoja, huku ndo umeshakufa kabisa, umekufa. Umekufa kabisa na umekufa iko hivi. Naona. Kwa kweli ni shida. Sasa unakuta mpaka watu wananiambia, oh, kwa nini wewe unamuogesha huyo mkubwa, wewe mwanamke? Sasa mimi nafanyaje? Akae siku mbili siku tatu bila kukoga, inawezekana. Namuogesha na nguo, muda mwingine tunaanguka wote mimi na yeye. Simwezi mkubwa. Nimzuie mwenzangu naye tena nitegemea mie, tunakwenda wote chini. Tunainuana haya.
Haya yatabadilika ikiwa yatapatikana mahitaji muhimu kwa mtoto wake aliyebadilisha mzunguko wa maisha yake zaidi ya miaka 10 sasa, akiwa yeye ndio baba na ndiyo mama.
Yaani mimi msaada ambao nautaka nikiwa na biashara zangu tu mwenyewe ambazo zenye kueleweka, niko hapa hapa nyumbani, basi nahangaika napata shilingi mbili tatu. Sasa ingine unakuta dawa hospitali hakuna dawa za kununua, na dozi yake yule anakula vidonge 60, dozi 12,000, kila siku anakula vidonge hivyo viwili. Unatakiwa ununue. Sasa unakuta saa ingine pesa huna, nakuwa naumiza kichwa, nakwenda famasi hapo saa ingine nakaa na yani naingia deni saa ingine nadaiwa mpaka 6,000 10,000 dukani. Nashukuru kwa vile hapa tuko karibu na famasi, iko karibu pale, na naona mazingira yangu jinsi ilivyo. Yule mbaba hana shida, nikienda tu ananiazima, nikipata hela ananirudishia. Mwenyewe yule alikuwa anadai kigari, lakini sasa nakaa najiuliza kigari ataendesha vipi mkono mmoja na miguu yote imekufa. Nilifika pale shuleni kwao, nilipata taarifa kuna vigari, na kweli tukaendaga katika vikao vigari tunaviona. Nikaenda nikaonana na walimu, wakaniambia kweli vigari vipo, lakini hatuwezi kumpa mpaka tuje kumtembelea tumuone mazingira yake. Lakini hawajaja mpaka mwaka umekata. Kuongea naongea, lakini sasa hivi pia masikio na hisi dawa zile pia masikio. Unaongea mnaelewana, lakini masikio sasa hivi pia anapotea, na mdomo wake sasa hivi umekuwa kinywa chake kizito sana kuongea. Yaani mpaka yani umuulize mara tatu mara nne ndio namuelewa anasema nini.
Kuna msemo unasema, maisha yamejawa na hali ya juu na ya chini. Kuna wakati wa furaha na wakati wa mapambano ambayo yatajaribu nguvu yako na uadilifu, yakikuchochea kuzishinda changamoto na kukuachia mafunzo ambayo yatakufanya uwe na nguvu zaidi ya unapokwenda.
Japokuwa natafuta riziki kutafuta iko chakula, lakini napambania ni yani iko siku nijikute nimevuna mpunga mwingi sana. Inawezekana nikauza nikajenga nyumba ya kifahari, nikakaa na watoto wangu, nikafurahi, nikakumbuka nyuma nilikotoka.
Ndoto zangu zilikuwa mimi kwa kweli nifanye biashara au kama hivyo ninalima mwenyewe ninachokipata kama kiasi kingi kingi, maanake hapa nilipo kwenye nyumba ya familia, yani ya familia ulisi hapa kwa baba yetu mzazi. Lakini na mimi vile vile nilitaka ni na kwangu, naona nipate kwangu, kama kiwanja ninunue, nijenge, niwe na kwangu na mimi, ili maisha tuyaendelee na wanangu, yani niwe na kwangu tofauti na hivi hapa ninavyokaa katika nyumba familia muda wote. Familia ikishaje ikisema hapa tunauza, mimi siwezi kuweka tena kikwazo kwa sababu sio kwangu peke yangu na tumezaliwa wengi. Lakini nikiwa na kwangu mwenyewe, hata hapa kiuzwa, mimi niko kwangu na familia yangu, maisha yangu yanaendelea.
Superwoman. Ukitamka neno hilo, kila mmoja humfikiria mama aliyemzaa au kumlea. Sisemi Mwalami ni mmoja wa masuperwoman ambao jitihada zao huzaa matunda kupitia watoto wao. Na hicho ndicho pekee wazazi hutamani kitokee. Mwanamke, endelea kutamani huku ukifanya, ipo siku kitatokea.